Haya kuna mara mbili.
Ndio.
Unaweza ukayasubiri. Sasa unaona kwamba haya yamekuwa kama mti huu unakwenda mpaka matawi yanakuja kuanzia huku.
Sawa sawa.
Sasa ni ishara moja ya kwamba haya matawi ni kwamba yanaelekea kuchoka. Sasa kuna njia mara mbili. Unaweza tawi lenyewe kwa sababu bado lina nguvu na kule majani, ukaotesha tawi moja hapa juu ambalo utakuja kulitegemea kama nani ya kutoa kahawa. Au unaweza hivyo hivyo kati ya haya matatu ukachagua kutoa mawili kubakiza moja.
Kwenye haya matatu.
Au kwenye haya matatu unaweza ukatoa mawili ukabakiza moja. Kipindi kinachokuja ukishalitoa sitakuwa na vichipukizi hapa. Vichipukizi vitakuwa vimepanda kuingia kwenye futi 2 hadi 2.5. Kwa hivyo lile ambalo litakuwa limebaki na litakuwa haina faida, unaliondoa mara moja.
Aha.
Au kwa mfumo mwingine unaweza ukasema kwamba hapana, nikienda huku labda nitachelewa, basi hilo hilo tawi ukawa ndilo umezalisha ili tawi lake la juu. Lakini kwa mara kwa mara haya ya kuzalishia juu hatuyapendelei sana. Katika shamba zima unaweza kuwa na miche fulani fulani ambayo labda itakaa kuonyesha utofauti kati ya kuzalishia chini au kuzalisha kwenye tawi mgongoni mwake.
Mgongoni mwake, sawa sawa.
Lakini shamba, ukiona shamba lote limekuwa kama unavyoona shina hii, ujue mapato yako ni kidogo.
Ni kidogo. Sababu una matawi machache yanayozaa.
Ni kidogo, ni huku ukipata kahawa ni huku, kwa humu hapata patikana kahawa yoyote.
Kwa faida ya mtazamaji pia na kunikurudisha kidogo. Kwa mfano tunachukulia huu mmea ulikuwa tuseme huu mmea ndo tulikuwa tumeupanda, bado hatuna matawi yote, tunachukulia huu ndo ulikuwa tawi lake mama huu. Sasa mimi ninachotaka kufanya ni, kwa mara ya kwanza nimeulaza, nataka nipate matawi yale mashina mengine. Je, hayo mashina kwa wewe unaonaje kwa uzoefu wako huwa unaacha kuanzia wapi kutoka hapa ardhini, na je huku una mwisho iwe wapi, umbali wa huku
Endapo unataka kuzalisha
endapo nataka niweke matawi? Kwa mfano tutende tu kwenye hili shina mama hili, mara ya kwanza lililazwa ili likatoa hawa.
Au
Ehe, sasa kwa ushauri wako, kwa jinsi wewe ulivyo na uzoefu kwenye hili zao, hapa kuna shina awali najua uliliongelea ili kwamba lililoko mbali haliwezi kupata chakula kizuri.
hakiwezi kupata chakula kwa sababu huku tayari
Je, unashauri mwisho iwe kwenye ngapi? Kwenye futi ngapi kutoka hapa?
tunashauri idadi ya matawi. Kwa mfano kama huu ndio uliokuwa mche mama uliokuwa umepandwa, hili likalazwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa likishalazwa, ili sisi huwa sana sana tunastawisha matawi yasiyozidi matatu.
Sawa sawa.
Kwa mfano kama tunaona hii,
Lakini sawa. Kwa mfano sawa sawa.
hili litatoka, hili litatoka.
Ndio.
Sasa yanakuja moja, mbili,
Yanabaki moja, mbili. La tatu kule mwisho.
baadaye katakuja kuchipuka hapa. Sasa kisha chipuka hapa, kakiingia kwenye futi 1.5 2, tunakata hapa.
Ndio. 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 Unakata hapa kurudisha nguvu.
Hizi nguvu zinarudi huku.
Sawa sawa.
Sasa inakuwa na uwezo wa kulisha moja, mbili, tatu. Sasa haya yanakuwa yanatoka moja kwa moja pale kwenye lililokuwa tuseme palipokuwa na shimo, tuseme hivi.
Na mshimo
Lakini vile vile unaweza ukazalisha haya matawi endapo
ndio.
kuna kipindi unajipanga unaweka lishe.
Sawa sawa.
Kwa hivyo idadi yako ya matawi inategemea ni jinsi gani wakati mwingine huwa unaweka mbolea.
Tategemea. Sawa sawa.
Ukiweka mbolea hata kwa mfano huwa tunapima mita 1 kwa, kama hii na nini kubwa. Tunapima mita 1, yani mbolea tunaweka nje ya mita 1.
Ndio. Sawa sawa.
Unaweza ukaweka mbolea na ukatifua ukatandaza matandazo.
Sawa sawa.
Lakini kama unajua kwamba Basi inakaa ni ardhi peke yake, unatumia uoto wa ardhi peke yake.
Ndio.
Unajua na ardhi wakati mwingine inafika mahala inachoka. Basi kadiri ya ardhi yako inavyopeleka muda bila kuweka mbolea, wewe mwenyewe ukubali kupata mapato pungufu, sababu itabidi upunguze matawi, au vinginevyo mmea utakuta umeuwekea tabia ya mwaka huu kuvuna, mwaka unaokuja hata mvua ipige kwenye majira, we inaruka, unasema ah, najiuzuru.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Uvune.
Unakwenda kukusanya nguvu tena, ni bibi ameshachoka sasa na hana chakula.
Sawa. Sasa nikurudishe kidogo. Hapa naona ukiachana na huku tumeshajua tunaacha matawi matatu. Je, haya mengine inakuwaje? Maana hapa naona sasa kwa hesabu kwenye mmea mmoja, 1 2 3 4 5 6. Au haya tunafanyaje?
Haya mengine na yenyewe ndio nimesema kwamba matawi mengi itategemea ni jinsi gani unavyolisha.
Unavyolishia. Kwa hiyo kama wewe hulishii sana haya hayakukatwa.
Haya kwanza, kama ulishii sana unaweza ukaacha hata mawili, au kwa sababu ndiyo sehemu ya kwanza.
Sawa sawa. Ndio.
Namba moja anapata chakula ni sahani nono, ni sahani yenye minono mitatu.
Kuliko namba 2. Sawa sawa.
Lakini kadiri waalikwa wanapofikia nani ya mwisho kule chakula wanapunguza ration kuona kama wataisha. Kwa hivyo hapa tunaweza tukaacha matatu tukafilisi huku.
Sawa sawa. Tukafilisi huko, ina maana tuna maana ya kwamba tunaweza tukakata hili.
Hata tunaweza tukaangalia kwa mfano tunaona kama hii huyu jirani sana kuja hivi.
Tukakata. Sawa.
Kwa hiyo baadaye ya kusema sijasema kwamba ni ya kudumu, naweza nikakata hapa.
Naweza nikakatia kwa hapa.
Nikate hapa kusudi huku papate nguvu na yule apate mwanga wa kuja.
Nguvu irudi huko.
Kwa unapokuwa una pruni unaangalia, unapo pruni vile vile unaangalia majirani, kwa sababu kuna vitu kama viwili muhimu na vyenyewe bado vinatakiwa.
Na sawa.
Kuna mwanga, kuna hewa.
Sawa sawa.
Ule mzunguko wa hali ya hewa unausaidia mmea kuwa na afya nzuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na ndio maana kwa mashamba mimi ambayo nimepanda baada ya ujana, kila eneo utakalo kwenda utakuta hiyo mikahawa imepandwa kwa mstari.
Safi kabisa.